Hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameibuka ama amejitokeza hadharani na kujibu kuhusiana na tuhuma za mapinduzi kwamba kulikuwepo na mpango na mikakati ya kumpindua yeye wakati wa Join the Chain, ambapo jambo hili ama tuhuma hizi ziliiburiwa na Ezekia Wenje, ambapo Ezekia Wenje alizungumza kwa kuwatuhumu viongozi kadhaa akiwemo Tundu Antipas Lissu ya kwamba kupitia mchakato wa Join the Chain kulikuwepo na mpango wa kumpindua mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa leo hatimaye Freeman Aikaeli Mbowe ameibuka na kujibu kuhusiana na tuhuma hizo, ama naweza kusema kwamba ameibuka na kutoa kauli kuhusiana na tuhuma hizo. Tutakwenda kuangazia jinsi ambavyo Freeman Aikaeli Mbowe amezungumza na kutoa kauli kuhusiana na tuhuma hizo kwa undani zaidi, lakini pia nitakukumbusha maneno ambayo aliibuka na kuyazungumza Ezekia Wenje kwa kusema ya kwamba kulikuwepo na mchakato na mikakati ambayo ilipangwa kwa ajili ya kumpindua Freeman Aikaeli Mbowe kutoka katika madaraka. Mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa na mgombea wa nafasi hiyo kwa mara nyingine Freeman Aikaeli Mbowe amezungumza siku ya Ijumaa Januari 17 mwaka huu wa 2025 katika kipindi cha Morning Trumpet kinachorushwa na channel ya runinga ya UTV, ambapo amesema, mimi watu kutaka kunipindua nimelisikia na ninalisikia kwa sababu sikuwa sehemu ya hayo mapinduzi, sijui ajenda yao walitaka kuibeba vipi. Kwa hiyo nisingetamani kuingia kwenye mjadala huo, wao ukiwauliza wanaweza kuwa na majibu zaidi. Lakini dunia hii haina siri, vitu vya hila ni suala la muda tu, na haki haijawahi kushindwa na uongo haujawahi kutamalaki. Mnaweza kusema mambo ya uongo, ya kusingizia watu, kuwashusha watu, kuwatweza watu, lakini kwa kiongozi yeyote ambaye unafahamu kazi ya siasa ni mchezo wa timu, lazima utambue kuwa tunahitajiana katika siasa. Na huwezi kuwa kiongozi ambaye eti unataka kukiongoza chama kwa kuwashusha wenzio, kwa kuwakanyaga wenzio, kwa kuwatweza wenzio. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Yawezekana mwenyekiti Mbowe ana mapungufu yake, katibu mkuu wangu ana mapungufu yake, hali kadhalika wajumbe wa kamati kuu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Katika taasisi ambayo mnajengana, kwenye mazingira ambayo mnaonewa sana, umoja wetu na nguvu yetu ya pamoja ndiyo silaha yetu kubwa. Hayo ameyazungumza Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema, ikiwa ni sehemu ya kauli yake kuhusu tuhuma za yeye kupinduliwa kwenye uwenyekiti kupitia Join the Chain. Itakumbukwa ya kwamba siku moja Ezekia Wenje aliibuka na kusema ya kwamba Join the Chain ilikuwa mkakati wa Join the Chain ilikuwa mkakati wa kina Lissu na Lema kumpindua Mbowe, ambapo kwa undani zaidi ni kwamba naomba ninukuu maneno ya Ezekia Wenje hapa. Ezekia Wenje alisema, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu, na kwa nini nilitoka? Mimi nilikimbia nchi, na hata Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini wakati huo, alikimbia nchi. Vile vile Tundu Lissu. Uzoefu wa kukimbia nchi sio mdogo, kwamba unakwenda nchi ambayo hujui hata mila na desturi zao. Sasa tukiwa huko mambo yakawa mengi mpaka mwenyekiti Freeman Mbowe akakamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana waanzishe kitu kinachoitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliyeasisi hilo vuguvugu ni rafiki yangu Godbless Lema. Join the Chain lengo lake lilikuwa ni kuwa ikusanywe fedha, iitishe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Lengo kubwa kutokana na vikao tulivyofanya, kwa sababu Waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi, waliamini kabisa hawezi akatoka gerezani. Kwa hiyo ikaitishwa Join the Chain, fedha zote za vuguvugu hilo muulizeni Godbless Lema ziko wapi. Ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Join the Chain. Walikuwa wanaamini hawezi kutoka ili waende wakafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Peter Msigwa sasa hivi ni mwanachama wa CCM awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa kwenye mambo kama hayo, mimi nilikataa uasi, na hiki ndicho chanzo cha ugomvi mkubwa kati yangu na marafiki zangu. Nikajiondoa kwenye mchakato wote huu wa Join the Chain. Huyo ni Wenje, na hayo maneno aliyazungumza Ezekia Wenje, ambapo Ezekia Wenje alikwenda mbali zaidi na kusema Lema hakutakiwa kuwa Chadema kwa sababu aliratibu mapinduzi kwa ajili ya kumpindua Freeman Aikaeli Mbowe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Ezekia Wenje alipozungumza maneno hayo na kuibua tuhuma hizo nzito na kuwataja baadhi ya viongozi wengine wakubwa wa Chadema kuhusika na jambo hilo, ambapo punde mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameibuka na yeye baada ya kuona mambo anazidi kuwa mengi kuhusiana na tuhuma hizo za mapinduzi na kutoa kauli yake ama kuzungumza ama tunaweza kusema kujibu kuhusiana na tuhuma hizo. Mtazamaji wangu, huu ndo mwisho wa habari hii, na hiki ndicho ambacho kimejiri ama kimeibuka muda huu, nasi tunakusogezea kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upe mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena katika habari nyingine. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.